Kikaango cha mahaba, cha mahaba.
Kikaango cha Mahaba.
Karibuni tena katika kipindi chetu cha Kikaango cha Mahaba. Naitwa Buda Tem. Leo hii nipo na mgeni kutoka IFM. Atajitambulisha na hajajielezea ni anaitwa nani na pia anajitambulisha nani. Bwana, mambo vipi?
Safi kama
Unajulikana kwa jina gani?
najulikana kama Golden Boy, lakini kwa jina kamili naitwa Michael Stanley Msigwa.
Okay. Leo hii tupo katika kipindi chetu pendwa kabisa ambacho kinapendwa na vijana tofauti tofauti. Kipindi cha Kikaango cha Mahaba. Tunajua vijana wengi tunasumbuliwa sana na kipindi hiki cha mapenzi au mahusiano. Wengi ambao tunaachwa na pia wengi wanapata shida tofauti tofauti. Wewe ulishawahi kuwa kwenye mahusiano?
Nishawahi kuwa kwenye mahusiano.
Mahusiano yako yalikuwa namna gani?
Mahusiano niliyopitia mimi tangia nimeweza kupitia mahusiano yangu, kuna kipindi cha furaha, kuna kipindi cha huzuni, kuna kipindi cha malumbano. Kwa mahusiano yangu yamejikita katika hizo sehemu.
Tunaelezea kuhusiana na mahusiano ya kimapenzi.
Mahusiano ya kimapenzi. Ya mahusiano ya kimapenzi yote yapo katika hizo hali. Kuna kipindi na wapenzi nimekutana na furaha, kuna kuachana, kugombana, surprise, tofauti tofauti, kwa nimepitia katika hali zote hizo kwenye mapenzi mpaka hapa nilipo.
Kwa mara ya kwanza wewe kuingia katika mahusiano ya kimapenzi ilikuwa ni mwaka gani?
Advance.
Advance.
Yeah, advance 2000 na advance form 6 2018 mpaka 2019.
Mtu akikwambia nakupenda, wewe unaamini kwa namna gani?
Mimi mtu akiniambia kwa saizi, mtu akiniambia ananipenda. Zamani nilikuwa naamini kwamba mtu ananipenda na muamini, lakini kwa saizi mtu akiniambia ananipenda naamini kwenye vitendo. Maisha tunayoishi naye katika mahusiano yetu. Kwa hiyo ndio yataonyesha kwamba jinsi gani anavyonipenda.
Umeniambia una mahusiano na mpenzi.
Kwa saizi sina mahusiano.
Kwa nini?
Inatokana labda na mimi kuwa na mambo mengi.
Unadhani kwamba mtu kuwa na mambo mengi ndio anashindwa kuwa katika mahusiano?
Kama nilivyoelezea ni kwamba sipendi kumuumiza mtu kwa saizi. Kwa mimi nikiwa na mambo yangu kichwani huwaga sipendi kukera. Sipendi zile kero kero. Unajua wanawake wanahitaji sana kero. Kwa hiyo wanahitaji sana muda mwingi wa mwanaume. Kwa hiyo wakikosa ule muda wanaonekana kama huwapendi. Kwa hiyo wanaumia.
Hapo kwenye care, ni care namna gani ambapo unahisi wanawake wanapenda?
Kwa experience yangu mimi, kile wanahitaji wanaume ni wanawake ni muda, muda wa mwanaume kwao. Wanahitaji muda sana. Mwanamke anahitaji muda kwa yaani mwanamke anahitaji muda wa mwanaume.
Kitu gani kipindi ambacho wewe umeingia kwenye mahusiano, tukio gani ambalo unalikumbuka ambalo wewe umesema sitoingia tena kwenye mahusiano tena?
Tukio nalokumbuka. Tukio nalokumbuka mimi, mpenzi wangu, nimemkuta na mwanaume saa 7. Nimemkuta saa 7 usiku kwake amepanga. Naenda namkuta, afu yaani namkuta nikashuhudia nikaondoka. Afu baadaye nikaomba msamaha.
Kipindi
Nilipoomba msamaha akawa ananiambia kwamba tuachane. Nimepiga magoti nampigia ndugu yangu, rafiki yangu anamwambia njoo uchukue kenge yako hapa. Yaani nimetenda kosa lakini nakuomba msamaha.
kenge yako.
Njoo uchukue kenge yako.
Kipindi ambacho wewe umemkuta mpenzi wako akiwa na mpenzi wake mwingine au tuseme mpenzi mwingine, ilikuwa ni kipindi ambacho wewe uko katika wakati gani? Yaani uko chuo ama ndio umemaliza form 6 advance?
Nilikuwa chuo mwaka wa kwanza.
Kwa mwaka wa kwanza. Ulikuwa unaishi naye?
Kila mtu alikuwa na kwake, lakini sasa nilikuwa distance, nilikuwa nime keep distance kidogo kwa muda fulani kwa sababu nilikuwa tunaelekea kwenye mitihani. Na muda wote nilikuwa nimeshamzoesha kuwa naye 24 hours nipo naye, yani kabla ya mitihani. Kwa wakati wa mitihani nilikuwa nime keep distance, nilikuwa nimeenda kwa ajili ya kusoma na washikaji na wafundisha. Kwa ule muda sasa nikaona kabisa kwamba nimekuwa naye muda mrefu. Yani sababu yake kubwa ni kwamba nilikuwa naye sawa. Kipindi nipo naye haya mazoea. Sasa nilivyoacha kwa sababu ya mitihani akasema kwamba nimemchoka.
Afu yeye kukaa peke yake hajazoea, alishazoea kuwa na mimi muda wote. Kwa hiyo alitafuta mtu mwingine wa kuwa naye kwa kipindi hicho.
Kipindi hiko ambacho wewe haukuwa mbali naye sana, ilikuwa ni sababu gani ambayo ilikufanya kwamba wewe ulikuwa uko naye mbali wakati umeshamjengea mazoea kwamba uko naye karibu? Nadhani hilo ndio lilikuwa kosa kwako wewe.
Kosa kubwa, wanawake wanapenda kudanganya. Nilikuja, unajua nilirudi nyuma kujitafakari. Kosa kubwa nililolifanya ni kumwambia ukweli.
Ulimwambia ukweli.
Aliniuliza kwamba siku tumekaa, akaniuliza kwamba utanioa mwaka wa kwanza. Kwa nilimwambia, nilimjibu fact, lakini yeye alikuwa anataka jibu la direct.
Fact gani ambayo ulimjibu?
Nilimwambia kwamba kukuhakikishia kwamba nitakuoa nitakuwa ni uongo, mimi sitakuoa. Ila nadhani mipango ya Mungu. Kwenye maisha tunayoishi inawezekana nikakuoa nisikuoe. Kwa hiyo usiwe na 100%.
Unadhani ulivyokuwa umeanza naye mahusiano, unajua unapoanza mahusiano na mtu na kadri siku zinavyoenda huwa unamsoma mtu na kujua hati yako wewe na yeye. Sasa hilo jibu ambalo ulimpa kwamba hauna jibu kamili kama utakuja kumuoa, nadhani ulikuwepo au ulikuwepo na mtu mwingine ambao ulikuwa unamfikiria ndio ukamwona yeye ni kama mtu ambaye ukapita naye tu.
Hapana, fact ni kwamba nisingeweza kumuoa kwa sababu ya maisha tunayoishi nayo. Nilikuwa naye kwa sababu nimemzoea.
Maisha gani? Kwa hiyo wewe hukumpenda, ulimzoea ndio ukawa naye kwenye mahusiano.
Nilimpenda. Unajua kuwa naye nimempenda, lakini mazoea yale yanafanya mtu usimwache. Umeelewa?
Kwa hiyo unataka kusema kwamba mtu wowote ambaye akiwa na mazoea na mtu,
Kwanza alikuwa amenizidi umri. Alinipita na mwaka mmoja.
kwa hiyo unataka kusema kwamba umri ndio sababu ya kutokuweza kumuoa yeye.
Vitu vingi, umri, lakini pia yeye mwenyewe ni mdada fulani mwenye maisha fulani standard ambaye hapendi kupelekeshwa na mwanaume. Unajua sisi wanaume tunahitaji heshima ya mwanamke. Hasa unapokuwa unajibizana unabishana na mtu ufanye nini, hasa maisha nikajua kabisa huyu nimemzoea naishi naye lakini siwezi kuwa naye.
Na sasa hivi mnawasiliana
Ya, tunawasiliana sana.
vizuri, hakuna kitu ambacho anatamani sana anakikumbuka kwako,
Tunawasiliana anakumbuka vitu vingi sana.
anatamani hata mrudiane?
Hata tulivyoachana tulikuwa tunakutana sana mara nyingi. Japo hatukutaka kuingia kwenye mahusiano ya serious. Ila kwa sasa kwa sababu tunakuwa, kwa imebaki tu kwenye urafiki ule wa karibu sana, na kila mtu sasa hivi ana vitu vyake, ana focus na mapenzi anapata, kwa hiyo hivyo. Nadhani unaelewa.
Huwa wanasemaga kwamba ukiwa na mahusiano na mwanamke ambaye mlipendana sana, hata mkija kuachana huwa kuna probability sana kubwa ya kuja kurudiana. Mkasema, wanasema kwamba Waswahili au watoto wa kwamba wanarudia, yani wanakumbushia. Kwako wewe haikusumbui?
Yeah. Yeah, wapo fact ni sawa. Unajua kwa sababu gani nilipoachana nilikuwa nawasiliana nakutana naye? Ndio hayo marudio. Sasa katika kurudiana inafika kipindi sasa, yani ndio huwezi kumwacha mtu. Mmeachana ndio, lakini mnakutana kwa sababu ya mahusiano yenu. Lakini kuna vitendo vina katika yale maisha yenu ya kukutana kutana, unasikia na unaviona ambavyo unasema sasa hapa haiwezekani kwa kweli. Hapa sasa siwezi. Si unanipata? Yeah.
Okay, tunaamini kwamba wewe ni handsome, yani kijana mtanashati mzuri sana. Na wewe uko pale chuo cha IFM pale, tunaamini kwamba kuna wadada wazuri sana. Kwa hiyo nataka kusema toka mwaka wa kwanza umeachana naye na mpaka sasa hivi unaingia mwaka wa tatu na miaka kama miwili. Kwa hiyo nataka uniambia kwamba hauko kwenye mahusiano yoyote.
Unajua, yani mahusiano bwana, tukitaka kuzungumzia mahusiano, nikisema hivyo unavyomaanisha wewe, basi nitakuwa kwenye mahusiano mengi sana.
Nasemea mahusiano ya kimapenzi, sio ya kidada wala sio ya kindugu.
Mahusiano ya kimapenzi. Nazungumzia, unajua saizi mambo yamebadilika. Simshawishi mtu kuamini hichi ninachokiongea, lakini mambo yamefanyaje? Yamebadilika. Mimi nachoamini mimi, mahusiano ya mapenzi yapo, hata kama mtu sio mpenzi wako.
Tukio gani ambalo unalikumbuka kwa ex wako ambao mlifanya pamoja
Zuri baya.
nzuri, afu tutakuja kuongelea kwa ule mbaya?
Tukio kubwa ambalo nilifanya naye zuri ni kwamba tukio kubwa, mimi napenda sana connection. Alinikutanisha na babu yake. Yeah, babu yake Kikwete.
Kwa
Kwa nakumbuka upendo wake, alifanya vile akanisaidia mambo mengi, kunitanisha na hivyo.
Unataka kusema kwamba una mjukuu wa Kikwete?
Yeah.
Wacha. Sasa inawezaje unajua vijana wengi ni wachache sana kukutana na hizo fursa.
Chuo chetu ni kikubwa, kipo mjini, alafu kina watu wengi, alafu tupo karibu na Ikulu. Si unaelewa? Tupo karibu na Ikulu, tupo karibu na BOT, yani tupo karibu na watu wazito.
Alikuwa anasoma kozi gani?
Alikuwa anasoma Bachelor of Science in Economics and Finance.
Na wewe unasoma kozi gani?
Hiyo hiyo, Bachelor of Science in Economics and Finance. Ya sayansi ya uchumi na fedha.
Na tukio gani baya ambao unalikumbuka kwa ex wako ambaye ni mjukuu wa Kikwete?
Nishalisema hapa ni kwamba wakati tumeachana nilimuomba msamaha, nilienda nikaa nafanya, unajua kuachana unapata hasira na unamfokea unamtukana. Kwa baadaye nikasema ngoja kama mwanaume nijishushe kwenda kumuomba msamaha. Kwenda kumuomba msamaha tayari ameshakolea kwenye mapenzi yale mengine. Sawa? Kwa mimi naenda kumuomba msamaha, nampigia magoti, ananiambia hivi. Anampigia rafiki yangu. Rafiki yangu wa karibu. Njoo uchukue KENGE yako.
Kimaanisha ni wewe hapo.
Eh, mimi KENGE. Nacheka.
Ah, nice.
Nacheka lakini niumiza unajua. Na mwenyewe hata kama anasikia naongea, anajua kwamba alikosea. Na mara zote huwaga naongea nasema kwamba nilikosea sana. Na hicho kitu kimeshanivunja moyo sana, siwezi nikafanyaje hivyo, lakini kuna mambo mengine amefanya, kuna mambo makubwa ameyafanya tofauti na hilo, lakini kuna mambo makubwa zaidi hata ya hilo, lakini hilo tu lilisha. Nisikwambie, nisikufiche, yani mwanaume yoyote anahitaji heshima, yani heshima, yani kwa mwanamke. Yani mwanaume hahitaji chochote kwa mwanamke zaidi ya heshima. Yani mwanaume akisema kwa njoo, uko wapi? Rudi, fanya hivi. Yani ndio anachokitaka on time.
On time.
Yani anachotaka wewe ndio ufanye wewe mwanamke. Sasa wewe mwanaume kweli atakurespect mwanamke. Unajua mwanaume unaweza kuwa kuna mahusiano zaidi hata ya wanawake 10. Sawa? Lakini kuna yule main ambaye unajua kabisa huyu akija kuondoka nitaumia. Sawa? Ndio maana umeuliza kwamba hapa kwa nini mimi FM kuna wasichana wengi warembo lakini unasema upo kwenye mahusiano.
Warembo wengi.
Naweza nikaa kwenye mahusiano lakini sina main. Yaani sina yule ambaye namconsider. Yaani hata wote wakiondoka mimi fresh tu.
I mean kwamba unaweza ukawa na mahusiano na watu wengi lakini hakuna mtu ambaye unayemfikiri, yani unaomwamini au kumweka kwa ehe.
Namwamini kwamba atakuja kwenye maisha yangu. Yeah.
Ni kitu gani ambacho mpaka leo mpaka kesho kutwa ambacho mpenzi wako anajutia sana kukukosa wewe? Na alishawahi kukwambia?
Anajutia. Anafeli darasani. Alafu mimi nilikuwa namfundisha anakula GPA ya 4 point ngapi semester, unajua. AA alikuwa anazigusa sana. Sasa kitu ambacho anajutia mpaka leo, sipo naye karibu, ananiita siendi, simfundishi, naweza nikawa nampa tu kalenda. Aidha mimi nikipata muda wa kumfundisha ni yeye muda wa kipindi kile niko free sapu, si unajua mnaga nani? Atanitafuta ndo nimfundishe kipindi kile. Kwa kitu anachokijutia kikubwa sana ni kwamba anakosa mtu yule ambaye anaweza kumfanya afaulu masomo yake. Sasa hizi tangia nimeachana naye anafeli sana sapu nini. Nadhani hata tunaelekea mwaka wa tatu itakuwa ni ngumu kwake
Kwenda
kufanya vile kwenye kuvaa hivi. So anatakiwa labda kama atakuwa amejitambua anatakiwa atafute sehemu. Nadhani atakuwa anaongea nasikia. Kwa analijua na hilo kweli kashaniambia kwamba nina hali mbaya na sio kwamba hali moja, na lazima niweke wazi kila kitu kwamba nahitaji msaada wako kwa kipindi hichi. Naona matokeo yake anafanya nini.
Ni vizuri sana kwamba mpenzi wako sasa hivi anajutia kwa sababu toka umeachana naye anafeli sana, na hiyo ni ugonjwa wa watu wengi, vijana wengi.
Yeah.
Sasa unawashauri vipi wale ambao unakuta wako kwenye mahusiano na watu ambao labda wamebahatika kuwa na mahusiano na watoto ambao wazazi wao wana wadhifa fulani au ndugu zao wana wadhifa fulani, lakini wao wanaona kama ni sehemu ya kitega uchumi kwao, unawaambia nini?
Ah. Sio vibaya. Kila mtu ana malengo yake. Unajua wanaume sisi tuna focus sana. Yaani unajua mwanaume anaweza akamshawishi mtu yeyote kwa sababu ya kitu fulani. Si unanipata? Kwa mimi hao wanaokuwa na watoto wenye wadhifa fulani kwa sababu ya kutunzwa au kupewa labda pesa pesa kulelewa, si unazungumzia nini? Naongea fact. Sio vibaya, lakini wanatakiwa wawe makini.
Kifano leo hii umepata nafasi ya kukutana na mwanadada mrembo mzuri kabisa, ni yuko fiti kabisa, yuko hapo mbele, unaambiwa sasa huyu mwanamke huyu hapa, hebu mtongoze, utatumia njia gani kumtongoza? Kiuhalisia.
Kiuhalisia.
Ungeniletea hapa ingekuwa vizuri.
Sasa tuassume kwamba umekutana na mdada ni mzuri, nataka the way utakavyoanza kumwaga zile swaga zako kwamba umwambie mpaka yeye mwenyewe aingie kwenye mstari.
Kwa nimtongoza. Mimi sio mtu wa hivyo kwanza. Yaani mimi unaweza kuwa mzuri hapa, hata nikaletewa kwamba huyu mzuri mtongoze. Mimi napenda sana kuzoeana kwanza na mtu. Sio lazima kuzoeana, lakini pia napenda kulinda brand. Najikubali, yaani unaweza kawa wanaume wengi wanakuona wewe kwamba wewe ndio tukutafute nikusumbue sijui utafuta namba zako, hapana. Yaani mimi ni mtu ambaye nataka tuwe na chemistry fulani ile ambayo ikikaa imekaa, yani kwamba nikiona kitu refresh. Sawa. Ila sio kwamba eti na papa. Hapana, kwa sababu siaminiki katika hivyo. Unajua kwanza unajishushia heshima. Unaweza ukatukana. Umeona? Alafu huwezi ukajua anayekutongoza ni nani.
Umeniambia umeshakuwa kiongozi wa social pale IFM.
Yeah.
Tunaamini katika baadhi ya asilimia wa viongozi wengi wanatumia wadhifa wao vibaya kwa ajili ya kupatia wanawake. Tunaelewa hilo. Inaweza kawa ni ulikuwa kiongozi wa social katika chuo cha IFM. Vitu ambavyo ulikuwa unakutana navyo changamoto, maybe kuna watu ambao walikuwa wanakuja labda walikuwa kuhitaji katika mahusiano ili wafanikishe jambo lao, ama labda kuna kitu fulani walikuwa wanahitaji kumsaidia mtu kufanikisha jambo lake, lazima uwe naye katika mahusiano. Kwako wewe limekaaje?
Sina experience nayo sana. Kwanza kuwa akushawishi anataka nini? Kinini labda anataka kuwa labda
Labda anataka apate wadhifa fulani, labda kuna kitu chake, jambo lake fulani anataka liwe social, lifike kwa wanafunzi wote wamuone.
social. Nitamshauri. Ila sio kwamba sasa hivi nitamshauri afanye nini, ajitume, afanye kitu gani, afanye kitu gani hiyo. Ajihusishe kwenye kitu gani. Ikitokea event nitamshauri kwamba aje afanye vitu tofauti tofauti. Hiyo. Kwa mfano mtu akija nitamletea social media waoji, ana tukio lake anafanya dogo, hata kama birthday yake anatakiwa afanye kitu fulani. Si anataka atoke. Msanii nitamuita afanye kitu fulani fulani, nitamshauri kwa kitu fulani. Unajua kwa saa hizi kijana ili kutoke kwanza unatakiwa ujitoe. Sio kila kitu unataka ulipe. Jitoe kwanza then ujitengenezee brand, then mambo mengine yafuate.
Hapa nakupa dakika 2 za kuweza kuongea na watazamaji ambao wanatufuatilia katika channel yetu YouTube channel na mitandao yetu ya kijamii yote social media, QTV na kipindi chetu cha Kikaango cha Mahaba. Umepata nafasi ya kuwashauri wale watu ambao wameachana na wapenzi wao, lakini baada ya kuachana na wapenzi wao wamekuwa maadui. Najua wewe umeachana na mpenzi wako ambaye ni ex wako, lakini bado mnaendelea kuchati, mnaendelea kuongea, hamjawa na maadui. Je, hawa watu ambao labda amegombana na mpenzi wake, wameachana, yani mpaka kesho kutwa anakuambia hivi, ex yule mbwa nikimuona amekonda mbwa yule. Unawashauri vipi?
Ushauri wangu kwao ni kitu kimoja kwanza. Sisi ni binadamu, sio miti. Na kwenye kila tukio linalotendeka au limetokea ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Sasa hizi mimi na imani ya kitu kimoja kwamba Mungu kama alipanga mimi niwe na huyu ex wangu, basi itakuwa tu. Kama haijapangwa basi mimi siwezi nikawa na huyu ex wangu. Sawa. Kwa hiyo binadamu sisi tunategemeana. Dunia sasa hizi ni networking. Unaweza kugombana mwisho wa siku kesho ukamkuta ni naibu waziri sijui wa michezo huko Tanzania. Unaweza kugombana naye mwisho wa siku ukakuta ni tajiri fulani hivi anamiliki mgodi fulani. Unaweza kugombana naye leo ex wako ameolewa na mtu mkubwa, afu anamiliki kampuni kubwa. Kwa hiyo maisha yanaendelea, sisi wote tupendane, zile tofauti zetu tuweke pembeni, tuishi katika normal life, ila isizidi mipaka, tuheshimiane.
Asante sana. Naamini wote ambao wanatufuatilia katika YouTube channel yetu na pia katika social media zetu zote, wameweza kumsikia Golden Boy kuweza kuongea vizuri na pia katika kipindi chetu cha Kikaango cha Mahaba. Kwa hiyo sisi hatuna la ziada. Cha msingi tunachokiomba kwamba muendelee kutufuatilia katika YouTube channel yetu na pia katika Instagram account, Twitter na Facebook, kote ukiandika kama QTV Na utaweza ukapata zile habari zote ambazo zitakuwepo, na pia katika kipindi chetu cha Kikaango cha Mahaba kitakuwepo hapa hapa, na pia YouTube kitapatikana chote. Kwa hiyo unachotakiwa wewe ni kwenda pale kusubscribe na pia kuweza kubonyeza katika ile kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification. Ulikuwa nami Goodluck Temu, niko na Golden Boy kutoka IFM. Asante.
Kikaango cha mahaba, cha mahaba.
Kikaango cha Mahaba.